Damu, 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 damu. Ai, damu yangu, nalinda damu yangu.
Yaani toa kila kitu kabla Mama, toa kila kitu.
Sina kitu chochote
Toa, toa, toa.
Sina kitu chochote jamani.
Toa. Oh, toa.
Toa.
Mimi niko hivi hivi tu.
Oa, chukua mzigo huo, chukua mzigo huo, chukua na mtandio huo hapo.
Leta na mtandio.
Chukua kila kitu hapo tuondoke.
Siache kitu hapo.
Toa.
Toa.
Tuondoke.
Damu, damu. Ai, damu yangu, nalinda damu yangu.
Simameni kwanza mwanangu. Tunatisha kuna kimbia kimbia kama watu tuliofukuzwa nyumbani au sio? Sema nini? Sasa hapa tumeshadaka vitu au sio? Hebu weka kwanza, leta kwanza hicho. Tunaanza vya juu kwanza au sio? Hii hapa tunaiuza shilingi 5,000 au sio? Tunauza pale mtaani, tunauza shilingi 5,000.
Ndio.
Tunagawana hela au sio? Poa. Alafu nao mtandao tunaofanya nini? Tunauza au tunafanya nini? Tunauza.
Eh.
Poa mwanangu, huu tunauza hata shilingi jero mwanangu, tunaenda kudaka fegi pale au sio?
Hapo uhakika hapo.
Poa mwanangu. Sasa hapa kilichobaki ni humu au sio? Hii begi ni nzito.
Inaonekana nzito eh?
Sasa hapa inabidi mwanangu tunafungua tunacheki vitu.
Au limejaa hela nini?
Humu kuna mzigo.
Kuna mzigo.
Sasa huyu mwanangu tunachana begi hili, tunafungua zipu mwanangu namna gani? Tunaangalia kilichomo, tunabeba. Tunaanza hivyo.
Fanyeni kweli basi.
Oh, vipi watu jikataeni wanangu.
Nyie. Ah? Mnajifanya watoto wa tauni au vipi? Kila mtu mna mkwalakwala au vipi? Nyinyi na nishawamaki nishawakalili. Vijana hao.
Habari za asubuhi mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Jambo mama. Tupo.
Asante baba. Nauliza hapa baba, sijui nimefika kijiji gani huku.
Hapa? Kwani mama umetokea wapi?
Nimetoka kijiji cha Utapala.
Utapala? Mama kuja kwa safari gani?
Kwa mguu.
Kwa mguu?
Maana usiku wa kuamkia leo nimekimbizwa, nilitekwa na vijana watatu.
Kweli mama?
Nimelala ovyo ovyo hapa nilipo, niko hoi kweli mwanangu.
Si mama, pole sana.
Asante baba.
Wanangu sikilize. Yaani hapa sielewi. Toka usiku mzima tunakimbia mwanangu. Kwanza sasa hivi hii saa 11 mwanangu. Hii.
Mwanangu saa 11, saa 12 uone na kijua kinatokeza.
Mwanangu. Yaani hapa sielewi mwanangu. Hivi tumekesha kweli tunakimbia?
Mwanangu tumekimbia.
Nyie mmekosea hii saa ngapi kwanza?
Mwanangu hii saa 11 mwanangu, sio kana kijua wako anatoka mwanangu.
Ila kweli mwanangu. Yatimba.
Kwa mwanangu tumeyakanyaga.
Kabisa tumeyakanyaga kwa lini?
Oh, sasa sema nini mwanangu?
Sasa mama, kwa hapa mbona Utapala ni mbali sana huko kwenu?
Nilikuwa naomba tu nionyeshe kanjia.
Ni kweli.
Maana nimepotea kabisa, wala sijui kule ninakotoka, ninakoenda sijielewi.
Yaani mama, kwa kiasi kwamba hapa na Utapala kuna vijiji viwili katikati. Hapo ulipofikia wewe ni kijiji cha tatu.
Hapana.
Si mamangu, pole sana.
Asante mwanangu.
Yaani mama haja kukusaidia? Mamangu pumzika pale kwanza. Niweze kuzipa mifugo zangu chakula hizi. Zikimaliza Twende nyumbani pale ukapata chakula ili niweze kukupeleka huko kwenu Utapala.
Sawa baba.
Mamangu, bila shida mamangu, wewe kuwa na amani mamangu.
Utanifikisha?
Bila shida mamangu, nakufikisha mpaka kule kwenu.
Sasa hapa kwanza tujishauri. Tunafanyaje? Kwanza hapa tulipo hapa mwanangu sielewi tunapotoka wala tunakoenda mwanangu.
Kwanza hapa ni wapi? Hapa ile.
Kwanza nimeshapotea mazingira sielewi.
I see. Labda tutafute mtu atuanze.
Sasa sikiliza. Hapa tuta msingi na sekondari. Sawa? Tufanye tukae kwanza hapa tupumzike. Ifike saa 1 asubuhi au sio? Tuanze kuangalia ramani kwamba tunatokea wapi na tunaanzia wapi.
Hamna, yani hapa tunaendelea kukimbia huko huko mbele.
Kwa mbele
tutakapotokea ndio hapo. Mwanangu huku mbele hapa kosi mji.
Lazima tutapata
mji huko.
Nyinyi sikilizeni mwanangu, nimewaambiaje? Hapa mimi nimechoka, kifua kimenibana yule jamaa alivyo tu pap. Mimi mwanangu hapa roho yangu ya haipo sawa.
Kwani peke yako? Kwani peke yako? Wote hivyo hivyo. Tena kama mimi. Kwanza nitaka nimpige hivi. Sema nini mwanangu? Sema tu ndo kama hivyo.
Mwanangu kwanza bibi pale. Sikiliza sasa nikuelekeze. Yaani pale. Yaani kwanza bibi pale alipofika tu nitaka nimsukumie buti mwanangu sema.
Unajua nini? Unajua nini? Sema nyewe mliwahi kukimbia. Mimi nilichoka nimekipanga.
Sasa hapa tunapigizana kelele, yani hapa cha kufanya.
Tutafute njia Tutafute njia.
mbele kwa mbele hapo.
Tutapopata.
Halo mjomba.
Halo mjomba.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, za huko?
Salama, kwema.
Kwema mjomba. Mama aliondoka toka jana asubuhi, ameshafika?
Na?
Mama aliondoka toka jana asubuhi, ameshafika?
Mama yako kaondoka kuja huku?
Eh.
Ah, mjomba, kwangu mimi hajafika. Eh.
Sasa toka ameenda wapi? Akati toka jana asubuhi kaondoka mpaka saizi hajafika.
Alikwambia kabisa kwamba anakuja kwangu au?
Eh, alisema anakuja huko huko, maana nimemzuia sana lakini kang'ang'ania tu.
Mjomba, kwangu unapajua sio mbali kiasi hicho kwamba paka alale njiani kwa aliondoka asubuhi, si ndio? Kama aliondoka toka asubuhi hawezi kulala njiani. Sio mbali kiasi hiko sasa mjomba. Basi wewe usiwaze, tutamtafuta. Kuhusu mwanao na penyewe usijali kwa sababu jana tu nimetoka Kilingeni. Nimetoka kumfuata Kilingeni maana nilikwambia kwamba baada ya siku 7 nitamfuata na siku ya 7 imekamilika jana.
Nishamchukua tayari. Kuhusu mwanao niko naye mjomba, ni kuhusu hilo usiwaze. Na kuhusu mama yako baadaye nitaenda Kilingeni kuangalia angalia. Nitaenda kuangalia angalia Kilingeni niangalie kwamba kuna tatizo gani. Nitakujuza mjomba. Ah, sawa mjomba, nitakujuza maana hapa na kazi moja moja hivi nitakutafuta. Sawa, usiwaze mjomba, nitakutafuta. Ngoja malizie kwanza shughuli nilionayo. Nitakujuza.
Haya, sawa mjomba, nimekuelewa.
Haya. Ah, nao vielele nishawaambia kwamba baada ya siku 7 tawaletea mtoto wao, washang'ang'ania, sijui wanamuona kama pipi.
Kaka, nilikuwa na shida.
Shida gani?
Kaka, mi nilimuona yule mtoto wa jirani yangu aliyepotea. Nikamuona ana mama mmoja anaenda naye uwani kwenda kumuogesha madawa. Sasa mimi nikashangaa kaka yangu, sijui ikoje hapo. Wewe unanisaidiaje hapo?
Umemwona sehemu gani huyo mama?
Huyo mama alikuwa anatokea ndani anaenda uwani na yule mtoto. Yule mama mweusi mweusi yule anapenda kuvaa manguo meusi. Anakaa nyuma ya kisima.
Ah, yule mama anayekaa pale nyuma ya kisima.
Ndio.
Anapenda kujifunga mautandio meusi meusi.
Ndio. Huyo huyo nimemuona kabisa. Kaka, mimi naogopa huenda naweza nikapata matatizo.
Kwa hiyo sasa mpaka wachawi washaanza kuingilia sare ambazo mimi nimepewa na wakuu.
Ndio hapo sasa.
Hapo wananitafuta chokochoko. Alafu huyo mama nishamfahamu vyema kabisa kwa sababu huyo mama huwaga anafuatilia dada yangu.
ndio
Yule dada ambaye anakaa mtaa wa pili kule.
Ehe.
Kila nikiingia kwenye rada kusearch namkuta ni yeye tu.
Sasa kaka, unajua tutafanyaje sasa kama ndio ameshaanza kuingia na kwenye familia? Atatumaliza huyu.
Dada, hilo swala niache kwa sababu huyo mama huyo nilikopogo na mwangalia angalia na muonea onea huruma kwa sababu hata sio mnene, kwa nikasema nimwache labda au hata mnene mnene kidogo ili nikimnaili mizimu yangu ikashibe enjoy.
Kweli.
Sasa kinachofuata ni kumkaanga.
Kaka, mimi naomba ufanye hivyo kwa sababu amenichosha mimi, maana mimi sijaona tangu nimezaliwa habari za namna hiyo.
Dada, usio na wasiwasi, kinachofuata ni kumkaanga. Yaani tena hata ndani singii hapa saizi.
Kaka, mimi habari ndio nilikuwa nimekuletea habari za namna hiyo. Mimi naomba niende kaka.
Sawa dada, wewe nenda.
Haya.
Safari njema.
Haya, asante.
Mimi ngoja nimkaange.
Haya kaka, kwa heri kaka.
Sawa.
Ai damu yangu, nalinda damu yangu.
Tayari umemaliza? Kaa hapa nikuelekeze. Angalia ninachokifanya wakati huu. Sawa mjukuu wangu? Wewe ndio nakutegemea uje kuwa jembe langu hapo baadaye. Unapokuwa unapalangua dawa, inatakiwa unapalangua kwanza uchafu wote unatoka. Sijui umenielewa? Ukishamaliza kutoa uchafu wote, dawa unaokuwa unapalangua hivi, inayokuwa inaingia humu, hiyo ndio dawa yako. Hiyo ndio mali yako. Itakayokuwa inadondoka chini, hiyo sio mali yako, achana nayo. Sijui umenielewa babu? Jaribu. Safi. Safi. Vizuri. Lete. Babu, nakuomba uwe unakalili kila kitu nitakachokuwa nakuelekeza, sawa? Kwa sababu wewe ndio jembe langu ninayekutegemea. Hakuna mtu mwingine ninayemtegemea ila ni wewe, damu yangu, wewe tu ndio ninayekutegemea. Kuwa makini, angalia babu unaofanya, sawa? Huu mkono wa kushika nani, wa kushika dawa inatakiwa unalala kidogo. Huu mkono ulioshika kisu unaukaza.
Nimekuita uje kunisaidia katika shida zangu na matatizo yangu. Nataka ufanye kama vile nilivyokuambia. Amri yangu ndiyo sheria kwako. Karibu katika kijiji cha Utapala.
Inayoingia humu ndiyo mali yako, kwa sababu hata wahenga wanasema njiwa atakayeingia bandani mwako, huyo ndio njiwa wako, hata kama ni wa jirani kajishobokesha kuingia. Sikaingia kwenye banda lako, huyo naye ni njiwa wako. Sawa babu, kalili ninachokuelekeza. Babu, nakupa mafunzo, lakini kuna muda utafikia nitakupeleka kilingeni kwangu kule kwa wakuu, nikakutambulishe na nikawaambie kwamba nataka wakupe nguvu, uwe na nguvu za kulinda damu yako maisha yako yote. Damu yako ni nani? Damu yako ni sisi, damu yako ni bibi yako, damu yako ni mama yako, damu yako ni wale watu wote ambao wapo kwenye ukoo wako. Sijui umenielewa? Kuwa makini na nachokuelekeza. Haya ndiyo maisha yako ya baadaye. Endea chungu kile pale. Babu, umo kwenye mbogoshi yangu, kwenye ule mkoba ule unaowekaga vitu vyangu, kuna vidole vingi vingi sana vya watu.
Sawa dada, nipo tayari kwa kazi ulioniagiza.
Kidole gumba hiki cha hivi na kidole shahada hiki cha hivi, kavitwange kwenye kile kinu nilichotandiza mtandio mweusi kwa juu na mtandio mwekundu kwa chini kabisa. Sijui umenielewa? Kafanya hivyo na mimi namalizia hii kazi, nitakuja. Hapa mjukuu ninaye jembe ninalo kabisa. Dalili.
Ukiwelelo wako uliokuponza kwenda kumwambia yule mzee wa kijiji, sasa leo ulioni jua la jioni.
Nisameni jamani, nisameni. Nisameni watoto wangu, nimewakosea nini? Nisameni wanangu, nisameni jamani. Nisameni sasa, naomba radhi jamani, mimi. Naomba radhi wanangu. Nimewakosea nini jamani? Watoto nyie, watoto mbona mko wabaya sana? Hebu nisameni wanangu. Nisameni, nimeshakosea najua, nisameni. Nisameni wanangu. Nisamee mama, nisamee mtoto wangu. Eti umenisamee? Nisamee mwanangu.
Damu, damu, ai damu yangu, nalinda damu yangu mimi.